Na kisha kumkatakata vipande vidogo vidogo na kisha kumweka ndani ya sufuria na baadaye alichemsha kwenye moto. Global TV Online ambayo imefika nyumbani kwa mtuhumiwa huyo imefanikiwa kuzungumza na binti yake wa pili wa kumzaa na kuelezea kisa cha mdogo wake aliyetambulika kwa jina la Martha Yakobo mwenye umri wa mwaka 1 na miezi 6 jinsi tukio lilivyoweza kutokea.
Mimi hata sikujua kilichotokea. Si tukakaa huko nje tukaanza kucheza. Tulivyokuwa tunacheza, bibi akaja. Bibi alivyokuja tukaenda tukampokea vitunguu tukaweka ndani. Tulivyoweka ndani tukaona mama anatoa sufuria anabandika jikoni. Nikamuulizaje, mama unabandika au hapo kuna nini? Akaniambiaje, nachemsha maji. Na nikataka kufunua akanikataza, nikaacha, nikaanza kukaa, tukaanza kucheza hapo huku yeye anachochea. Mimi alinijibu tu ni maji.
Mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Buligi, Farik Mwarabu, amekiri kuwepo kwa tukio hilo na kudai kuwa mama wa mtuhumiwa aliporudi nyumbani alikuta hali ya kusikitisha.
Yule mama tulimkuta yumo ndani. Baada ya kuhojiwa alikubali kwamba ndio nimemchinja. Kwa nini? Huwa wakati sasa hakuweza kurudisha neno lolote, akawa mtu mkimya. Basi hapo hapo tu askari aliamua, inuka inuka twende kituoni, inuka inuka twende kituoni.